Usirudi, usirudi. Kuja tu, kuja tu. Kuja tu. Sasa hujalipa rent na unaona pesa za kukuja huku kujifurahisha. Mbona hujalipa rent na unapata pesa za huku? Hebu wekelea pesa hapa.
Mi sina deni yako.
Una deni yangu ya nyumba, kwani unataka kusema aje?
Mi sina deni bwana.
Kwani nyumba nilikuwa nakulipa
Si ile siku ulikuja nilikusaidia kifuli wakati ulikuwa unataka kufungia ule mama nyumba.
Sasa kufuli na rent na kujiana wapi?
Kifuli yangu nilinunua na pesa na haijarudisha pesa. Sasa nilikuwa na hesabu ilimaliza siku 4, hiyo ni 400. Niliandika kwa kitabu ya kulipa nyumba.
Hapana, haiwezekani. Hebu wekelea rent hapa.
Haya, hapana.
Wekelea rent, hata kama ni kunilipisha huwezi sema pesa mingi hivyo.
Hapana.
Siku
Lazima ulipe hiyo. Ile siku pia wakati ulikuja kutafuta ule kijana, si nilikusaidia simu
ah ah. Simu sikatai, ulinisaidia, lakini
ukaongea huku nipea kitu, hiyo ni 100 ilienda.
sasa si ungeniambia unanilipisha, sio ati unaniambia saa hii.
Hapana, landlord kama wewe hufai kuomba mtu kitu, mtu anaishi kwa nyumba yako.
Sawa, nilitumia credit ya 10 bob.
Ilikuwa ya 100.
Mia siku hata kama nilimaliza, leta hizo zingine zenye zilibakia basi.
Eh. Ah, sina deni.
Na ukileta uhame sasa kabisa,
Siwezi ama.
mi sitakagi kuwa
Mimi ni mtu nalipa nyumba.
sitaki kusikia kisirani kama wewe, leta pesa.
Eh? Ah, sina pesa bwana, sina deni yako.
Sasa unataka kusema hutalipa? Ndio unataka kumaanisha?
Silipi, silipi.
Sawa, hizo vitu zako ndizo zitanilipa hiyo nyumba, nitaziuza zote hizo zenye ziko kwa nyumba.
Vitu gani? Vitu gani? Mimi niko na mattress moja, utachukua nini?
Ni sawa basi, haina neno.
Like, tell me that.